Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Kisumu wiki iliyopita imeleta furaha kwa wakazi wengi, lakini kwa familia moja katika kijiji cha Kokech viungani mwa mji huo wa Kisumu, safari hiyo imeleta msononeko mkubwa pamoja na simanzi. Kisa ni kwamba mama wa familia hiyo wa miaka 76 kwa jina la Wilfrida alifariki. Mwandishi wetu Oko Kusa anatuarifu ni kwa nini mama huyo alifariki na alifariki vipi.
Pole nyago molo yelu. Welo donjo.
Ni taswira na masikitiko kwa kundi la kina mama la Oruma.
Nono sani kora neno ka seche ng'eny. Seche orumo.
Wanaomboleza kifo cha Wilfrida ambaye alifariki Jumamosi usiku kutokana na kile familia yake inadai ni shinikizo kubwa kutoka kwa wanachama wenzake wa kundi la kucheza densi za kiasili.
Juu walikuwa wanafikiria ati mama amepewa pesa, kumbe mama hakupewa pesa.
Pesa hizo ni marupurupu ambayo wanawake hao walitarajia kupokea kwa kuburudisha rais na wageni wake kwenye hafla ya kuzindua mpango wa afya bora kwa wote katika uwanja wa Mamboleo jijini Kisumu. Kina mama hao wanadai kuwa walialikwa kumtumbuiza rais na wageni wengine mashuhuri, ila pindi walifika pale mambo yalibadilika ghafla,
Watu wakaimba imba hivyo, sisi hatuoni kama tunaitwa. Akaanza kuniambia, na mbona sisi hatusikii jina yetu?
na tukio hilo liliwatamausha baadhi ya wanachama.
Sasa wamama pia wengi yenye tulienda naye wakaanza kupiga kelele. Sasa ulituleta hapa tufanye nini? Ama ulishalipwa ukakosa kutupea pesa. Sisi tunataka kuenda.
Saa hiyo niliona kama mama amebadilika. Amesema ati saa hii mimi nasikia ukichwa kama inaniuma.
Na sasa inadaiwa shutuma hizo zilimsakama mama Wilfrida kiasi cha kudhalilisha. Hali ilimzidia usiku na kukimbizwa katika hospitali ya Star asubuhi.
Sasa mpaka saa hii hatujapata hiyo pesa, na mama ameenda na huzuni juu ya hiyo pesa. Mama waliongea nini? Hawa mama waliongea sana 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 sana.
Serfina Awiti mwenye umri wa miaka 77 ni miongoni mwa walionyeshewa sana, wakipiga guu kwa zaidi ya kilomita 30 kwenda na kutoka Mamboleo. Yamkini alizirai kwa uchofu.
Naanguka kweli kweli, naumia zaidi. Hata sasa bado kusika vitu, mpaka bado kufika vitu sioni hiyo. Sisi narudi bila kitu, hata hela moja mimi kupanda mtoka. Takufanyaje mwana? Ndio hiyo neno yangu.
Ouko Kusa, NTV.